Ambayo mtumishi wa Mungu atahubiri leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefungiwa unaona tumaini imeisha, kaa tayari. Kuna injili ya Yesu Kristo. Kwako Yesu atatenda. Hiyo injili ambayo tayari imepaka mtumishi wake. Ambia shetani leo nitapenya. Haleluya. Leo nitapenya. Kwa maana niko mbele ya muweza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitapenya hata kama nimekuja na sina karo. Yule Mungu ambaye niko mbele yake. Mungu ambaye nasema yeye ndiye wa fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika hii kiwanja nitapokea fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wameshika watoto wako shuleni, hakuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara watoto wamefunga, yako ni mwisho, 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 mwisho. Ukitazama ripoti ya mtoto unaona kama kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Leo injili huu ambao basi anataka kuhubiri, unastahili kuambia shetani, hata kama umeshika watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii kiwanja ambayo injili inataka kuhubiriwa, sitakuachia watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujinga iende na hekima ikuje katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Injili ambayo tuko mbele yake, hiyo injili tulimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ukuu wa Yesu Kristo. Hata leo hii kuna kitu njema hiyo injili itafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kaa tayari, kaa na usikivu, tengeneza usikivu, usilale katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maana nataka niache nafasi, ningeomba tu tuinue mkono wetu, ukitaja jambo katika wakati mtumishi wa Mungu anainuka. Tumekushukuru Mungu wa ajabu kwa nafasi njema umetuketisha chini Bwana, tayari neno umepanga. Tumeshukuru Bwana kwa mtumishi wako, neno ambaye anaenda kutaja katika hii kiwanja ikuwe na nguvu na mamlaka. Asante Yesu, na katika jina la Yesu nimeona nikiamini. Wapamie lwetwa kama hapa rwako Yesu Baba.
Nyasachwa erokamano
Moyo wangu umeshukuru Mungu
ma omiyowa thuolo mondo mi wawinj wachne.
ambaye ametupa nafasi tusikie neno lake.
Ma odiechieng' maduong' ahinya kuom jomowar
Hii ni siku njema tena kuu zaidi kwa walokole,
nikech gin jok moyie kuom Yesu Jawar.
kwa sababu ni wale wameamini kwa Yesu Mkombozi.
Awinjo wach ma jatich Nyasaye e puonjo
Nilikuwa nasikia neno ambaye mjakazi wa Mungu alikuwa amepata kufundisha
kowuoyo kuom Jehu ma wuod Nimsi.
akinena kupitia Jehu mwana wa Nimsi,
Ka Elisha owalo janabi moro mondo orit oterne wach.
kama Elisha amemteua mnabii aende akampelekee ujumbe.
To wach moro ni kanyo mamako ma ang'e ni biro wuotho koda ndalo te mag ngimana.
Na kunaye jambo ambaye nilipata kushika hapo kupitia hiyo agano, najua itanitembeza siku zote za maisha yangu,
Ka Nyasaye owacho ni enotiek dhood Ahab ma ruodhu
ya kwamba mfalme Mungu ananena ya kwamba atamaliza lango lote ya Ahabu mfalme wenu,
mondo ochulgo kuor kuom Jezebel.
ili apate kulipa nayo kisasi kwa wana wa kwa kupitia Jezebeli,
Nikech Jezebel nonego jonabi mag Nyasaye.
kwa sababu Jezebeli alipata kuua wanabii wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. En Muma mwasomo mar Ruodhi mar ariyo kar 9
Ni Agano la Wafalme wa Pili aya 9
owuoyo kuom jal ma Nyasaye owalo mondo mi olo wasike.
akinena kupitia yule mteule ambaye Mungu ameteua apate kushinda maadui zake.
Somo kar 6 Muma wacho ni mi Jehu noa malo modonjo ot.
Ukisoma hapo juu inasema kwamba Jehu alipata kuingia kwa nyumba
Eka janabino noolo mo e wiye kawachone ni Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel osewacho niya,
na akamwagiwa mafuta pale, akaambiwa kwamba mfalme Mungu alishasema ya kwamba
aseyieri ibed ruoth Israel.
nishakuteua uende ukawe mfalme wa Israeli.
Inineg dhood Ahab ma ruodhi,
Utapata kuua lango la Ahabu ambaye ni mfalme wenu.
mondo ichul kuor kuom Jezebel nikech nochwero remb jotich na ma jonabi
Ulipe kisasi kwa Jezebeli kwa sababu alitiririsha damu ya wanabii wangu
kod jotich mamoko duto.
na wajakazi wote.
Kisomo kare 8,
Na ukisoma aya 8
dhood Ahab duto norum.
na inasema ya kwamba lango lote la Ahabu litapata kumalizwa.
Anatiek jo-Ahab machwo duto ma onge kata achiel ma nodong'.
Nitamaliza lango lote ya Ahabu mpaka wanaume wote, hakuna mtu mmoja atabaki pale.
Apako Yesu ja Nazareth.
Tumeshukuru Yesu kiongozi.
Haleluya.
Haleluya.
Mae wach ma awinjo ahinya
Na hii ndio jambo ambayo nilipata kusikia zaidi,
ka Nyasaye mon kod wasike.
kama Mungu wetu ako kinyume na maadui zake.
Kendo wach mamiyo Nyasaye lor mondo mi oked ne jo-Israel
Ile jambo inafanya Mungu wetu apate kushuka ili ashindanie Waisraeli.
en ni kane gia Misri to ruoth Agag ma ruodh jo-Amor nogeng'onegi mondo kik gikal.
Wakitoka Misri, yule mfalme Agag alipata kuwazuilia barabarani ili wasipate kupita.
To Nyasaye ne dwa mondo mi otiek jo-Amalek kokalo kuom ruoth Saulo ma wuod Kish.
Na Mungu alikuwa anataka ashinde wafalme wa Amaleki kupitia mfalme Kis, Sauli mwana wa Kis.
Saulo. To Saulo nokotimo dwaro Nyasaye.
Sauli hakutenda matakwa ya Mungu.
Nodhi oyiero gik mabeyo ma wang'e neno moketo tenge modogo e kano.
Aliteua zile vitu vyema akaweka kando, akapata kurudi nayo.
To Nyasaye walo jal ma en emoseyiero mondo obi oti tije mondo mi otiek wasike.
Na Mungu anateua mtu wake ili apate kwenda kupigana na maadui, apate kumaliza maadui.
Wasike gin jok mamon kode.
Maadui zake ni wale wako kinyume naye.
Seche ma jatich Nyasaye Isaya lero kuom Muma ni,
Wakati mtumishi wa Mungu Isaya alikuwa anaeleza kupitia hii agano,
to naparo Nyasaye mawuoyo kuom jo-Israel.
nikapata kuwaza kwa Mungu ambaye ananena na Waisraeli
Owacho ni oganda mag Israel gin nyithinda makayo.
ya kwamba watoto wangu wa Israeli ni watoto wangu wa kwanza,
Ng'ama mulogi chalo ng'ama soko wang'a an Jehova.
na yule anawashinda, yule anawaguza ni kana kwamba anaguza macho yangu mimi Jehova.
Ne ni Jehova Nyasaye goto wang'e kuom joge manowalo kogolo e lwet twech to timo mondo obed joge.
Jehova Mungu anatembea akitazama watu wake ambaye aliwateua wapate kukua watu wake,
To omon kod jal mok dwa kata jal mageng'o mondo Nyasaye obed Nyasaye e ngima joge.
na ako kinyume na wale wanapingana na watu wake ili wasipate kukua watu wake.
Nyasaye nowarowa waduto te ma wabedo ka.
Mungu wetu alipata kutuokoa sisi sote ambaye tumeketi mahali hapa.
Seche manowari nosendiko lweny kowacho ni wasiki nobed wasike.
Na wakati alikuteua alipata kusema kwamba atapigana vita na wale maadui zako watapata kukua maadui zake.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kendo enoher jok moheri.
Atapenda wale wanakupenda,
Enokedi gi jok makedo kodi.
atapigana na wale wanapigana nawe.
Mae wach ma seche ma jatich Nyasaye somo Muma ni to moko e chunya.
Na hiyo ndio saa zile mtumishi wa Mungu alikuwa anasoma ile agano, nilipata kukwama ndani ya moyo wangu.
Tamako gimoro kawacho ni adiera mar Nyasaye dhi marach ok mor Nyasaye.
Na nikashika jambo nikasema kwamba kwenda kwangu vibaya akifurahishi Mungu.
Wasigu makedo koda ok mor Nyasaye.
Maadui wale ambaye napigana nao hawapati kufurahisha Mungu.
Kata gimochung' e nyima ka got motama kalo, gino ok mor Nyasaye.
Na kitu ambaye kimekwama kama milima mbeleni mwangu haipati kushinda Mungu.
Kata gima nie nyima machalo ka gima nitie breakthrough to gino geng'a, gino ok mor Nyasaye.
Na ile vita ambayo iko mbele yangu ni kana kwamba haina upenyo, hiyo kitu akifurahishi Mungu.
Nikech nitie mumbe manaparo,
Kwa sababu kunaye agano nilikuwa najaribu kuwaza,
Nyasaye dwa mondo otiek jo-Amalek oa e wang'e pinyni.
na Mungu wetu anataka apate kuangamiza Waamaleki wote wasionekane katika ulimwengu.
Nikech ne gigeng'o ne jo-Israel ka koro Nyasaye telonegi to gidhi e piny mopong' kod chak kod mor kich.
Kwa sababu aliwatangulia kama Mungu wetu ametangulia mbele yao wakienda kurithi ile nchi ambayo imejaa maziwa na asali.
Gima timore jo Nyasaye monego wang'e ka wabedo ka,
Kitu kinatendeka wajakazi wa Mungu kama tumeketi mahali hapa,
en ni Nyasaye noheri ahinya.
ya kwamba Mungu wetu akakupenda zaidi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To hera manoheri nomiyo ogoli e lwet wasigu,
Na ile upendo teletele ambaye Mungu wetu alikupenda nayo ilifanya akakutoa kwa mikono ya maadui,
mogoli e anyuola marach mane intie chon.
na akakutoa katika ukoo ambaye ulikuwepo kitambo,
Anyuolano ne ok mor Nyasaye mokeli e anyuola mar remb Yesu ja-Nazareth.
na hiyo ukoo haikumpendeza Mungu, bali akakutoa pale akakuleta katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
E remb Yesu ka,
Katika damu ya Yesu Kristo hapa.
haleluya, wakwan Yesu ja-Nazareth.
Haleluya. Tupeperushie Yesu.
Wan kod Nyasaye ma tong wang'e ochomo kuom joge moluore kendo malame.
Tuko na Mungu ambaye macho yake ameelekeza kwa wale watu wake ambao wanamuogopa tena wanamheshimu, wanamwabudu.
Joma luonge ni Nyasaye,
Wale wanamuita Mungu,
to Nyasaye luongogi ni joga.
na Mungu wetu anapata kuwaita watu wake.
Magi joma Nyasaye owalo moketo tenge.
Hao ni wale Mungu ameteua akawaweka kando.
Ma emomiyo ka wach moro owuok machalo ka gima dwaro mondo mi oked kod Nyasaye kata mondo mi otam dwaro Nyasaye mondo otimre e ngimani.
Hiyo ni posa kama kunaye jambo kinyume na neno la Mungu ambaye limetoka katika maisha yako ipate kupigana nawe, haimfurahishi Mungu.
Nyalo chuno Nyasaye mondo ochung' e kombe mondo mi okedni lwenyno.
Inaweza ikafanya Mungu ainuke kwa kiti chake cha enzi ili apate kushindania hiyo vita.
Ng'eny ji ok ong'eyo,
Watu wengi hawajui,
to Johana nofwenyo wachni
lakini Yohana akatambua hili jambo
ni seche manobiro
ya kwamba wakati alikuwa anakuja,
nitie jok mane onego bedi nobiro kuomgi.
kunaye watu angestahili kukuja ndani yao,
Jok mane onego bi kuomgi, jogo nodagie.
Ochulo negi
ili apate kuwashindania vita kwa wale maadui wanadhihakia Waisraeli.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Utukufu kwake Yesu.
Mano momiyo ka janabi biro kuom Jehu,
Na hiyo ndiposa nabii anapokuja kwa Jehu,
to wacho ni asewiri mondo ibed ruoth,
na nishakuteua ili upate kukuwa mfalme,
mondo idhi iked kod dhood Ahab,
ili upate kwenda kupigana na lango la Ahabu
kato mondo mi itiek odno.
na umalize hiyo lango.
Command mantie godiechieng' masani kuom wach molor.
Amrisho ambayo iko katika neno ambayo imeshushwa na mchana wa sasa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
En ni gima Nyasaye ok dwa gino wasikwa.
Na ile kitu Mungu hataki, hiyo kitu ni wadui wetu,
Gima kedo kodwa gino wasik Nyasaye.
na ile kitu kinapigana nasi ni adui ya Mungu.
Gima geng'o gweth marwa.
Ile kitu kinazuilia baraka zetu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gino wasik Nyasaye.
Hiyo ni wadui wa Mungu,
Gima miyo nyithindwa chalo ka gima ok dhi maber.
na hiyo kitu inafanya watoto wetu kana kwamba wasongi vizuri.
To Nyasaye mano wasik Nyasaye.
Hiyo jambo ni adui ya Mungu,
Kata ngimani machalo ka gima idesono.
na hata maisha yako kana kwamba unajisukuma.
Muma wacho ni unucham gik mabeyo mag piny.
Agano linasema mtarithi mema za ulimwengu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok ondik e Muma ni wabiro ladhore.
Na haijanakilishwa kwa agano la kwamba hatutaenda vizuri mahali tunapitia,
Kama wakaleno machalo ka gima jachien oringo.
kana kwamba shetani amekaa leo na mchana.
Kawuono godiechieng' Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wabiro tieko te e papni nikech Nyasaye mowacho.
Tutamaliza yote katika hili uwanja, kwa sababu Mungu wetu ndiye amesema.
Adwa mondo ing'e Nyasaye osetimi mondo ibed ruoth.
Nataka upate kujua Mungu tushakuinua ili upate kukuwa mfalme.
Nyasaye osetima
Oh, Mungu ameshanitenda ili nipate kukuwa mfalme katika nyumba yangu.
mondo abed ruoth e oda. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
E plot kama antie, kama atiye, e dalawa, e gimoro amora matimo.
Katika ploti ambayo inaishi, mahali nafanya kazi, katika bomani mwetu, katika chochote natenda,
God does not expect failure.
na Mungu atamanii mabaya.
Kuanguka. Yesu opaki.
Mungu atamanii kuanguka.
Wapako Yesu ja Nazareth.
Tunashukuru Yesu.
God does not expect you to be defeated.
Mungu atamani ya kwamba upate kushindwa.
Adwa mondo mi anyisi gokinyi masaa.
Nataka nikueleze asubuhi wa sasa, inaweza ikachukua muda,
Nyalo kawo ndalo. To kata kamano loch Jehova Nyasaye nyaka bi ne.
lazima ushindi wa Mungu itaonekana,
Nikech Nyasaye osetimi ibedo ruoth.
kwa sababu Mungu wetu ameshakuweka ukawa mfalme.
Nyasaye dhi e dala Jesse,
Mungu anapata kuingia kwa boma la Jese,
to odhi oyudo rawera mochan ma jakwath.
anaenda anapata mchungaji pale ambaye amedharauliwa,
To owe jok madongo man gi chia man gi teko.
anaenda na wacha wale wakuu wakubwa ambaye wako na nguvu,
Because God is not a respecter of any person.
na Mungu
Ubaguzi.
ana ubaguzi.
Yesu opaki.
Amen.
En orango ngimani kode
Anatazama maisha yako na yeye jinsi unafanana,
kaka ichalo. Eka koro wali mondo ibed ng'ato.
ndiposa anakuokoa ili upate kukuwa mtu wake.
Ng'ama Jehova Nyasaye omako bade,
Yule ambaye Jehova Mungu amemshika mikono, Mungu lazima apate kusonga naye.
Nyasaye nyaka sud kode. Nyasaye nyaka go kode hatua.
Mungu lazima apige hatua naye.
Be ing'eyo?
Je, unajua, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Yesu opaki. Ni in nyathi Nyasaye. Ma wach mokwongo monego ing'e.
Hiyo ni jambo ya kwanza ambalo unastahili kujua, na ukishatambua na vita itakuwa rahisi.
Kisefwenyo, to lweny biro bedo mayot. Wapon Yesu ja Nazareth.
Tupeperushie Yesu mahali umeketi.
Kama ibeteno, be ing'e ni Nyasaye osetimi ruoth.
Na je, unapata kujua Mungu ameshakuweka ukuwe mfalme?
Nyasaye osetimi ruoth.
Mungu ameshakuweka ukuwe mfalme.
God has anointed you to be a king.
Mungu amepata kukupaka ukuwe mfalme.
Ng'ama ruoth, Yesu opaki, en gi jok mantie bwoye.
Yule mfalme, Bwana Yesu asifiwe, ako na wale wako chini yake.
Gima owacho ema timore.
Kitu ambaye amesema ndio inatendeka.
Tiende ni wach mowuok e dhoge is Aneno.
Sijaona.
Wiyi onego bed matek ne jochien.
Kichwa yako inastahili kukua ngumu kwa mapepo,
Time to surrender is over.
na useme kujisalimisha imeisha.
Time to surrender is over.
Saa ya kujisalimisha imeisha.
Ndalo mane waketo lwetwa piny osekalo.
Wakati tulikuwa tunajisalimisha imekwisha.
Waseng'eyo haki yetu.
Tumeshatambua haki yetu.
Yesu opake.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka Nyasaye owacho
Kama Mungu wetu amesema ya kwamba atapigana na maadui zetu,
ni enoked gi wasikwa, an ng'awa mondo abed osiep wasika?
na mimi ni nani nikuwe rafiki ya maadui zangu?
Iwinjo nyathi Nyasaye?
Unasikia mwana wa Mungu, vita sio yako,
Lweny ok en mari. Lweny ok Haleluya.
Haleluya.
Ting' badi ni Yesu ja Nazareth.
Wacha kuinua mikono yako kwa jina la Yesu.
Kosetimi bedo ruoth,
Ukishafanya ukuwe mfalme, Mungu ameshakupaka.
Nyasaye koro osewiri. Owacho ni dhi kedi.
Anasema nenda ukapigane.
Yadhi kedi.
Nenda tu ukapigane.
An e toke nikech aseori mondo ikedi.
Na niko nyuma yako kwa sababu nimeshakuteua uende ukapigane.
It is upon you to fight.
Na ni juu yako upate kupigana.
It is upon you to fight.
Iko juu yako ili upate kupigana.
Ok iniyud kibet.
Hautapata kama umeketi.
Gima nomiyo Jo-Israel owuok e lwet jo-Filistia,
Kitu kilifanya Waisraeli watoke kwa mikono ya Filistia,
ne ginwang'o ng'ato achiel moyie kedo.
na walipata mtu mmoja ambaye ameamini kupigana,
Nikech nosewire gi mo,
kwa sababu alishapakwa na mafuta, akashawekwa mfalme.
osekete ruoth. Winjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu, mapepo watacheka na wewe.
Jochiende ok bi nyiero kodi. You shall take it by force.
Utachukua kwa nguvu, utaichukua kwa nguvu.
You shall take it by force. Yesu opake.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimomiyo wabiro kawo, nikech osemiwa loch.
Kwa nini tutachukua? Kwa sababu tumeshapewa mamlaka.
Loch en marwa.
Mamlaka ni yetu, tutaichukua kwa nguvu.
We shall take it by force. Ok en ndalo mar ywak, en ndalo mar kedo lweny.
Sio wakati wa kulia, na ni wakati wa kupigana vita.
Seche ma ji kedo, nitie ng'ama loyo gi ng'ama iloyo.
Wakati watu wanapigana, kunaye yule anashindana na mwenye anashindwa.
Kawuono godiechieng', ang'o midwaro?
Leo na mchana, ni nini unataka?
Mo oseket e wiyi.
Je, mafuta imeshawekwa juu yako?
Osewali mondo ibed ruoth.
Umeshateuliwa upate kukuwa mfalme.
Nyasaye siemo ni wasike.
Mungu anakuelekezea maadui zako, anasema ya kwamba
Owacho niya, jok manotamo dalau dhi maber,
wale walishinda boma yenu isiende vizuri, enda ukapigane nao, enda ukapigane nao.
dhi mondo iked kodgi. Dhi mondo iked kodgi. Jok manotamo dalau dhi maber.
Wale walishinda boma yenu isiende vizuri,
Jok manotamo kend Passes human understanding.
Na Mungu atapatia watu wake amani ambaye binadamu hatambui.
Yes, yes, and there shall be peace all turn around.
Bwana Yesu asifiwe. Na watazingirwa na amani eneo yao yote.
Blessing all turn around. Yesu apaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apaki.
Bwana asifiwe.
Kumoro amora mwadhi wabiro bedo gi kwe.
Mahali popote tumekanyaga tutakuwa na amani.
Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu, zile vitu shetani amechukua leo tunachukua na nguvu.
Gik ma jachien okawo, kawuono wakawo gi thuon. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Fear is not our portion.
Na uoga sio sehemu yetu, uoga sio sehemu yetu.
Fear is not our portion. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu, tumeshapewa mioyo ya ujasiri, tumepatiwa moyo ya ushindi.
Osemiwa chuny chir. Osemiwa chuny loch. En ang'o matimi?
Ni nini kinakutenda?
Miywak ka pi wang'i dog chien.
Unalia machozi ikitiririka damu.
Nitie jaloch.
Kuna mshindi, mjukuu wa Yahudi, mjukuu wa Pasaka, Simba wa lango ya Yuda, yule ambaye kushinda vita kitambo, anaitwa Yehova Nisi.
Jokel Yahudi. Jehova mar Pasaka. Sibuor mowuok e dhood Yuda. Jal manolos lweny chon. Iluongo ni Jehova Nisi. Kawuono jochiende olewo.
Leo mapepo wametolewa.
Dhood Yesu wuoyo maber.
Damu ya Yesu inanena vizuri.
E pabni sani.
Katika huu uwanja sasa, unasikia mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
Iwinjo nyathi Nyasaye. Kuom nying Yesu ja Nazareth.
Haleluya!
Kik isaye.
Usimbembeleze, usipate kumbembeleza.
Nyarika kik isaye. Ng'e kuma nilware.
Unajua mkono ambao uliangukia.
To mondo omak lwetu gi fini.
Nataka shike mikono yenu na pili.
Injili biro tero e nyimu.
Injili itatangulia mbele yenu.
Koro wasigu nene lela.
Kama maadui zenu wanatazama hadharani, watauliza alienda wapi?
Ibiro penjo nodhi kanye? Ibiro neno jal mar ang'wen ma jabiro e mach.
Utaona mtu wa nne ambaye anakuja kati ya moto.
Pi wang'i owe chwer.
Oh, machozi yako isitiririke.
Nitie jalo lweny.
Kunaye wa kushinda vita, yule wa kupanguza machozi yuko, yule wa kutoa aibu yuko, ako katika ile uwanja.
Jaywe pi wang'i nitie. Jagol wich kuot nitie. En e pabni. Nyasaye bende dwa mondo walochi.
Mungu pia anataka tupate kushinda.
Kanisa ma Jehova Nyasaye.
Kanisa la Yehova Mungu,
We shall not surrender to what belongs to us.
hatutajisalimisha kwa ile kitu ambayo inastahili nasi.
Jachien biro fwenyo ni nondikwa e lweny.
Shetani atatambua ya kwamba tuliitwa kwenye vita,
They shall not be peace in the kingdom of darkness.
hawatapata amani katika hiyo ufalme yao.
They will have to surrender.
Lazima wajisalimishe, wanastahili kujisalimisha.
They will have to surrender. Gibiro we nyithindwa.
Watawacha watoto wetu, watawacha wanawake na wanaume,
Gibiro we mondwa gi chwowa. They shall leave our blessing.
watawacha baraka zetu, watawacha.
Gibiro weyo. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Nasikia mwana wa Mungu, wewe ndio utafanya wawache, wewe ndio utafanya wawache, wewe ndio utafanya wawache.
In ema ibiro miyo giwe. In ema ibiro miyo giwe. In ema ibiro miyo giwe. Min Imelda. Min Imelda.
Mama Imelda, katika ile nyumba, mioyo za ufalme wa giza, wewe ndio unafanya wanawacha, wewe ndio utafanya wawache.
E odni chunje mag mudho. In ema imiyo giweyo. In ema imiyo giweyo. Kawuono e pawni
Katika uwanja siku ya leo, Mungu wa neema atafanya ushinde ukitaka.
Nyasaye ma jaloch biro miyi loch kidwaro. Ondike Muma a kinde mag Johana Jabatiso.
Imenakilishwa kwa agano tangia wakati wa Yohana Mbatizaji, Injili ilishuka na nguvu kuu.
Injili nolor kode teko. Norago kod roteke manoyaki.
Alikutana na wale wenye nguvu ambayo waliuteka,
Dhako ma jachien higni 12.
na yule mke ambaye alitiririshwa na damu miaka 12.
Mawuoyo kuome ni pesa gi mwandu norumo.
Agano linasema pesa na mali yote iliisha,
Owinjo injili mawuotho matimo maber.
na akasikia injili ambayo inatembea ikitenda wema.
Dhako ne manodagi ni kawuono gik.
Huyo mke alikataa ya kwamba leo imetimia, hata kama pesa imeenda,
Kata pesa osedhi. Awinjo Nikech an gi teko mar oro wach.
Kwa sababu niko na nguvu ya kutuma neno.
Haleluya.
Haleluya!
E odni ng'ato nigi teko mar oro wach.
Katika hii nyumba mtu ako na nguvu ya kutuma neno.
Idwaro tich, or wach.
Unataka kazi, tuma neno.
Idwaro chang, or wach.
Unataka uponye, tuma neno.
Idwaro loch, or wach.
Unataka ushindi, tuma neno.
E pawni, ioro wach e pawni.
Katika uwanja